Asante sana. Kwanza nashukuru kupata hii nafasi kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa juu ya hili sakata linaloendelea, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapa pole Watanzania wenzangu, lakini spesifiki kwa familia zilizokumbwa na madhara haya na kadhia hii, pamoja ikiwemo misiba, lakini ulemavu na masuala yote yanayohusiana na masuala ya afya. Nawapa pole sana sana sana. Mimi naitwa Karim Magimba, ni mwanasheria, nafanya kazi katika ofisi ya wanasheria inayofahamika kwa jina la Ad Valorem Attorneys iliyopo Sinza, Dar es Salaam.
Okay, tumeona watu wengi mitandaoni wakichangisha fedha wakisema ni za wahanga. Kwanza hii kisheria anaruhusiwa mtu yoyote kujitokeza na kusema anachangisha fedha kwa ajili ya watu husika ilhali kuna serikali ambayo bado ama imetoa tamko?
Kisheria kuna uwanda mpana sana ili mtu aweze kuwa na mamlaka ama kuruhusiwa kuweza kuchangisha fedha kwa ajili ya majanga ama matatizo yaliyotokea kama ya Kariakoo. Kwa maana hili sio la kwanza, tuliona kule ndugu zetu wa kaskazini Hanang, uchangishaji ulifanyika na mambo mengine yaliendelea. Lakini kuna vitu ambavyo lazima vizingatiwe ili swala liende vizuri zaidi pasi na kuleta mgogoro wa kisheria ama wa kijamii wowote ambao unaweza ukatokea. Kuna mambo ambayo lazima tuyaangalie. Kwanza tunaangalia authorization, nani amekuwa authorize katika swala zima la kukusanya hizo fedha. Lakini cha pili tunaangalia transparent, kwa maana tunazungumzia uwazi wa ule ukusanyaji wako. Lakini cha tatu tutazungumzia public trust, yani jamii ile sasa inakuamini vipi wewe, kwa maana hizo fedha zitakuja kwako ama zinazokuja kwako, kwa maana kwamba zitaenda katika sehemu husika. Kwa hiyo tukija kwenye authorization ndio tunaweza tukazungumzia moja kwa moja kwamba sheria inakutambua vipi wewe katika swala zima la kuweza kukusanya hiyo michango. Hivyo kwa msingi wa tukio tunaloliona kwamba kuna watu wamejitokeza kwa ajili ya kukusanya, huenda walifanya pasi kwa nia ovu, hii tunazungumzia malice. Lakini je, wamekuwa authorized na sheria kwa ajili ya kukusanya hizo fedha? Hapo ndio chanzo cha tatizo linapoanzia.
Okay, mtu baada ya tukio kutokea tukaona akajitokeza mtandaoni na akasema mimi nachangisha fedha kwa ajili ya wahanga, tuwapelekee maji, soda na vitu vingine. Lakini wakati huo serikali ilikuwa haijatoa tamko lolote. Na tumeshuhudia serikali imetoa tamko na ikitaja akaunti husika, na hii akaunti ipo na imekuwa ikitumika kwa ajili ya majanga mbalimbali. Sasa mtu kama huyu anawekwa kwenye kundi gani? Mhujumu uchumi, tapeli ama ni nani?
Asante sana. Na ndio maana kitu cha kwanza nilizungumzia kuhusu masuala ya authorization, nani amekuwa authorize katika kukusanya hiyo michango. Na kimsingi hapo, kutokana na masuala yanayohusiana na fedha, tunakuja moja kwa moja kwenye makosa yanayohusiana na masuala mazima ya jinai. Kwa maana tukizungumzia jinai tunazungumzia kwa utashi wangu na kupitia sheria nimeona kama kuna makosa matatu ambayo kimsingi yanaweza yakawa ni sehemu ya kumhukumu mtu kulingana na kile alichokifanya. Kosa mojawapo, tukiangalia sheria ya makosa ya jinai kwa maana penal code, tunazungumzia wizi. Ukisoma section 258 inazungumzia swala zima la wizi. Kwa maana kama unachukua kitu cha mtu pasi na authorization, yani hauna ile nguvu au mamlaka ya kisheria kuchukua hizo fedha, basi inawezekana ukakutwa na hatia ya wizi, ambapo kimsingi ni jinai. Na katika wizi adhabu yake inaweza ikawa hadi miaka 7 na kuendelea, inatokana tu na mazingira ambayo yapo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kosa. Lakini kitu cha pili, kuna kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Kwa maana kama unakusanya fedha lakini hazifiki kwa wahusika, lakini pia hauna mamlaka ya kukusanya fedha kisheria, hiyo inaweza ikawa ni tatizo. Ukisoma section 302 ya sheria ya makosa ya jinai pia inazungumzia swala hilo la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, ambapo adhabu yake inaweza ikazidi miaka 3 na kuendelea, inatokana tu na mazingira pia ya kesi nzima jinsi ilivyo. Lakini kosa la tatu ambalo nalo ni zito sana ni kosa la uhujumu uchumi, kwa sababu umehujumu uchumi wa watu mmoja mmoja, lakini pia kama taifa, kwa sababu kimsingi hata serikali sasa ikitaka kukusanya hizo fedha Watu wengine walikuwa na nia kabisa ya kuweza kutoa, lakini wameshatoa kwa mtu mwingine ambapo pia hasikufika kwa wahusika. Unakuwa umehujumu uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini umehujumu nchi kwa taifa.
Mtu ambaye let's say huyo mtu sasa katika hayo makosa anaweza kawa yuko ndani yake kwenye hayo makosa. Sasa ikibainika kwamba ni kweli alifanya hivyo pasipokuwa na mamlaka yoyote, lakini alifanya kwa sababu ya mapenzi kwa ajili ya Mtanzania mwenzake, sheria hapo inakuwaje?
Kwenye sheria, sheria ipo pana sana kwenye masuala ya jinai, na ndio maana mwisho wa siku tunataka tuthibitishe, yani yule anayeshtaki athibitishe pasi na shaka ili yule mtu aweze kutiwa hatiani. Na kwenye kuthibitisha pia tunataka tuangalie ile malisi, ama kwa lugha nzuri na lugha nyepesi tunasema nia yake ni ipi. Tunazungumzia nia ovu, kwa maana hapo tunakuja kwenye vitu vinaitwa actus reus na mens rea ambayo ipo itaangaliwa pale ndani yake. Je, huyu mtu amefanya hiki kitu alikuwa na nia gani? Kwa kimsingi despite kwamba kweli amekusanya, ameweza kama amefanya kama kosa la kijamii ambapo hakuwa na nia ya wizi, lakini amekusanya kwa mapenzi yake na utanzania wake. Kwa hiyo pia anaweza pia akaachiwa huru kama hakukutwa na hatia ya kuhusiana na hayo makosa matatu ambayo nimeelezea hapo mwanzo.
Kakusanya pesa, lakini baada ya hii taarifa na watu kumsema sana, akaamua kurudisha. Inakuwaje hapo?
Kama akirudisha pia itakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu kimsingi pia inaweza ikavunja ile nia ovu ambayo kimsingi tumeisema kama ni miongoni mwa sehemu ya jinai yake. Kama yeye nia yake ilikuwa ni kupeleka kusaidia wahanga, lakini kusaidia watu ambao kimsingi wanafanya kazi ya kutoa majeruhi pamoja na miili ya ndugu zetu ambayo kimsingi imefikiwa kule. So kama akirudisha, kwa maana kwamba amesitisha lile zoezi, na huenda pia anaweza asikutwe na hatia despite kwamba pia tukio ameshalifanya, inategemeana na mazingira sasa hapo.
Mi nakumbuka kuna kipindi cha kama si mwaka jana palitokea tukio moja la Hanang kule. Tuliona watu walichangisha, lakini kuna wengine wanaambiwa bado wakaingia kwenye kesi na nini na nini. Kama mtu hahitaji ama watu hawahitaji huyu mtu achangishe, tuseme hata mimi labda nimepata tatizo, sio lazima uchangishe wewe mheshimiwa, ukaenda kwenye vyombo vya habari, mitandao, ukasema unachangisha, unachangisha, unachangisha. Lakini huyu mtu akatumia tu kwa watu wake wa karibu kujichangisha. Mimi namjua bwana A, B, C, D, nikawafuata, nikawaambia, tukachanga sisi na tukapeleka. Hapo nitakuwa nimetenda kosa?
Kimsingi ndio maana nikasema kwamba tukizungumzia hili swala lina muktadha mpana sana, kwa sababu pia katika jamii ukiachana tu na serikali kwa ujumla, kuna vikundi vya kijamii, kuna mataasisi katika jamii, kuna taasisi zisizo za kiserikali katika jamii. Zote zinafanya kazi katika kumhudumia Mtanzania kwa namna zozote zile, kibiashara, kijamii, kiuchumi, katika namna yoyote. Sasa inategemea wewe umeenda katika muktadha upi, na ndio maana tunazungumzia authorization. Taasisi yako ama mtu individual amekuwa authorized katika muktadha upi. Kuna taasisi zingine zimekuwa authorized katika swala zima la kutoa msaada katika kusaidia labda watu, tuseme nguo za shule, si ndio?
Ndio.
Huyu mtu ameweza kusanya. Kwa mfano tukazungumzia majanga ya Hanang kule yalipotokea, kuna watu taasisi hiyo kazi yake kusaidia watoto katika muktadha wa afya.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukakusanya fedha, lakini hizo fedha lazima kuna vitu sasa viangaliwe, ndio tunazungumzia transparent authorization, lakini public trust pia iwepo. Kwa kama ukifanya kinyume na hivyo vitu, basi moja kwa moja utakuwa umetenda makosa either yote ama matatu yale niliyotaja: wizi, hujumu uchumi, ama kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Ambapo kimsingi kama utakutwa na hizo hatia, basi ni jinai, na jinai unaweza ukafungwa kifungo kulingana na kosa ulilofanya.
Mfano kwa kifungo kama hiki, pesa tuseme kama milioni 37, kifungo chake kinaweza kikawa cha miaka mingapi?
Na ndio maana nikasema kama akikutwa na wizi, kwa maana anaweza akafungwa hadi miaka 7 na kuendelea. Lakini kama kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kuanzia miaka 3 na kuendelea. Inategemea sasa Na ukubwa wa kesi, ama tunazungumzia kwamba mazingira ya kesi ilikuwaje kuwaje.
Okay. Wito kwa jamii kuhusiana kuchanga fedha ama kutoka mbele ya mitandao na kuchangisha fedha. Kama mwanasheria, unawashauri nini watu ambao wanatamani ama wameingia kwenye hii hali ya kutaka kuchangisha watu?
Kuna msemo mmoja lakini nitausema kwa lugha ya Kiswahili, kwa maana kuto kujua sheria hakukufanyi uweze kuivunja sheria. Kwa kimsingi, kabla ya kufanya kitu chochote, muhimu kumkonsulti mwanasheria wako ama mtu yoyote ambaye unahisi anaweza akakusaidia katika muktadha wa kisheria, kwa sababu unaweza ukafanya vitu kwa nia njema, lakini mwisho wa siku vikakukuta katika mazingira mabaya na mazingira magumu ya usalama wako, na mwisho wa siku ukapoteza reputation kubwa ambayo umeitengeneza kwa gharama kubwa katika jamii yako au katika sehemu zote unazozifanya kazi zako.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.